Mange yupi unamzungumzia? Hebu nionyeshe kwanza, hebu nionyeshe.
Mange huyu.
Mange gani huyo unamzungumzia?
Mange Kimange huyu wa Marekani.
Wewe umekutana naye wapi Mange huyo?
Mi nilimtafuta tu kwa sababu niliona klipu zake, ukinini ukitoa habari anakulipa. Nikatoa, nikamwambia mimi na mwanangu hivi na hivi nahangaika kumsomesha. Ndo akanichukua akafanya mahojiano na Najma. Kwanza Najma alimpa 500,000, akaenda kanunua madaftari, nguo za fomu, kila kitu. Akaja akatuma tena milioni kwa ajili ya iende shule. Kwa hiyo jumla alimtumia 1,500,000.
Na aliyokuja kumhoji Najma ni nani sasa?
Wale wafanyakazi wa Mange ambao kipindi kile alikuwa anaitwa Rehema, naona aliacha.
Aha. Usiniambie. Lakini ulionaje? Alikusaidia kwa kiasi fulani?
Alinisaidia sana kwa sababu ndiye aliyofanya mpaka mwanangu amalize shule. Kwa sababu kama sio yeye ilibidi Najma asisome kabisa.
Na kipindi hicho Najma alikuwa form ngapi?
Alikuwa form 3 alikuwa anaingia form 4.
Anaingia form 4. Yaani, kwa hiyo wewe kumsomesha Najma ni mpaka kuomba msaada kwa watu. Unaweza kukumbuka lini ambayo ulisema kwamba ninachukua pesa hii nilifanya kazi fulani nikamlipia mwanangu ada? Kuna siku uliwahi?
Nakumbuka wakati anaanza darasa la kwanza mimi nilienda kufanya kazi Oman. Kwa hiyo nilivyorudi Oman mwanangu nikampeleka shule za kulipia, nilimtoa shule ya serikali maana mwanzo alikuwa anasoma shule ya serikali pale Jang'ombe. Kwa hiyo nilivyorudi nikasema mwanangu sitaki tena asome shule za serikali, nikampeleka shule moja inaitwa France Maria. Kwa hiyo kuanzia la kwanza mpaka la sita alisoma kwa pesa yangu, mpaka form 1 nampeleka Arusha kwa pesa yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye hizo matofali na beba zege.
Kwa pesa yako.
Nikaa najitahidi, nikaa nachukua mikopo, yani nachukua mikopo sasa sisi
Na Omani ulienda kufanya kazi gani?
za ndani.
Hongera, wewe ni superwoman. Ukawa unajitahidi unachukua mikopo.
Nachukua mikopo nalipa, namlipia ada. Saa nyingine ule mkopo haujaisha, ada ishafika ya kumlipia, huko nadaiwa. Kwa hiyo ile ndio ilionifanya sasa nianze kuomba misaada.
Okay. Na sasa yuko form ngapi Najma?
Amemaliza form 4 na akafaulu, kapata division 1, lakini sasa hivi anaingia 5 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Umejipangaje? Jamani. Au tena mpaka dada wa Ulaya support, umejipangaje? Form 5 hiyo. Una hamu aende form 5 na 6?
Na hamu nataka asome sana mwanangu, nataka aende 5 na 6. Hata yeye mwenyewe anataka hivyo.
Umejipangaje?
Yaani kwa sasa hivi kwa kweli ninapoangalia mazingira, sina kitu kwa kweli. Maana kazi nilizokuwa nafanya, nilikuwa nafanya kazi zangu ngumu ndio zilikuwa zinaniingizia pesa nyingi, kwa siku napata 50. Sasa nilifanyiwa operation ndio kisa cha kuteteleka, lakini kama sio hivyo hata nisingeomba hata hii misaada, kwa sababu nilikuwa na nguvu zangu nafanya kazi zangu vizuri tu.
Lakini Najma na ndugu zake. Jamani. Na marehemu baba yake alikuwa mwanamuziki mkubwa.
Pause. Na roll. Ready after shot. Tuendelee. Action.
Form 5 ndio hiyo hapo inakaribia. Una hamu mtoto wako Najma asome? Mpaka asome tena?
Na hamu asome, asome tena na tena mpaka yeye mwenyewe aseme basi. Ila ndio hivyo, ndio hivyo yanahangaika hapa, ndio nakuwa na wazo sasa, sijui nafanyaje.
Mfanyaje jamani, mwenyewe umevaa, umependeza mwenyewe na mtandio jamani. Una mawazo kweli mama Najma?
Na mawazo, mimi nguo nimepewa tu na rafiki yangu, nimepewa na rafiki yangu kwa sababu baada ya kuambiwa mnakuja ikabidi niende kwa rafiki yangu nimuombe nivae angalau nipendeze.
Wala upendeze.
Mimi mwenyewe hata nguo za maana sina.
Wala upendeze Mama Najma, lakini baba wa mwanao alikuwa mwanamuziki mkubwa sana. Naamini kuna mafao hata kwenye muziki wake ambayo huenda kupata. Hivi mnarushia na haya kurukia naye.
Rukia meseji zake ni hizi hapa.
Mtazamaji, unapoangalia Mai TV usisahau ku-comment, ku-like na kusubscribe. Tunachojitahidi kufanya ni kukujuza wewe, walau ujue mambo yanayoendelea hapa. Mambo ni mengi, muda mchache. Rukia. Sasa cha kufanya wewe ni kimoja, mfundishe mwanao asiwe limbukeni, akupende sana na ajue kujitegemea. Alafu hii faida ni ya wote. Mimi huyu sio ndugu yangu, mimi nina baba yangu, nina mama yangu, kila kitu nilimwambia, sio dada yake, sio lolote kwake, mtu yoyote. Na kama linakuuma sana, kunywa sumu, nitaamini mwenyewe. Usifosi vitu. Kwani huyu Rukia si aliamua mwenyewe tu kutumia meseji zao
Ali Najma alikuwa Najma, kuna siku aliomba namba ya Rukia kwa Suma Kopa. Suma Kopa kidogo alikuwa anatupenda, tunawasiliana, namuulizia mtoto, lakini naona na yeye sasa hivi kabadilika kutokana na unajua dada yao ana hela, kwa hiyo wanafuata nacho taka dada yao. Lakini Suma alikuwa anamuulizaga Najma, anamtumia mpaka hela shule, japo amtumii nyingi, anamtumia 10,000 hapo, mwanangu utakula, njoo tuonane. Suma alikuwa hayuko sana kundi la hao, lakini sasa hivi naona na yeye kabadilika.
Kwani nini haswa kilichowagombanisha kama mlikuwa familia moja yenye upendo? Nini haswa kilichowagombanisha?
Mimi nahisi ni Zuchu ambaye anafanya hivyo vitu vyote,
Anafanyaje? Mbona wote unawataja wengine wana akili zao?
kwa sababu wakati kabla Zuchu hajawa maarufu wote nilikuwa naongea nao vizuri wote. Baada ya Zuchu kuwa maarufu wote wamebadilika. Kwa hiyo mimi najua tatizo kubwa ni Zuchu tu ambaye anagombanisha hata watu wasimjali, kwa sababu kuna voice pia alituma nani, alisema mimi hatutaki kukaa na hatutaki ukoo wa kimaskini, yani mimi ni maskini, yani yule Najma nimezaa mimi maskini, alisema yule mwingine yule Black Kopa, na akasema popote anaponikuta atanipiga, na nilimrekodi voice yake ninayo mpaka leo.
Hebu play. Jamani leo heka heka. Kweli nimepanda boti nimekuja Zanzibar.
Au nikutumie utasikia.
Akakaka, weka hapa hapa tusikie wote. Jamani. Sasa nawauliza kitu jamani hapo kwenye comments. Hii kazi niache au niendelee? Eti unaniambia na we basi, kama una habari yoyote yenye uhakika nipigie 0714080880. Mimi na mtumbadi wangu, mtu hatari wangu Niwa, tutakufata. Yaani tumegundua sisi Mai TV kwamba furaha yetu ni wewe. Umeona?
Ngoja nitafute.
Inatafuta jamani. Yaani naye pia
Alinitukana.
hii kasumba ya familia kukwazana kwazana, watazamaji, hebu ifike mwisho basi jamani, familia muwe na umoja. Uzuri wa familia inapotokea mna
Hii voice nilimtumiaga.
huyo nani sasa?
Oh. Niambie. Ah, mie babu ni mtu mzima kizee.
Alikuwa anaongea na
Yaani dadangu hufi, nimekutaja sasa hivi. Unanijua mie nani kwani? Lakini huyu mtoto kweli nilikuwa naye kiasi ya mwezi na nikamtizama maendaji yake, tamko zake, kujishebedua kwake, unanifahamu? Nilimweka kitako, nikamwambia we mtoto ni mdogo sana.